Mambo vipi mtazamaji wa A to Z TV? Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na hapa niko na shabiki Mafua, shabiki Lialia, shabiki wa wana Simba, wana Lunyasi kutoka katika viunga vya Kariakoo Msimbazi jijini Dar es Salaam. Tukienda kuyazungumza machache ya kimichezo, karibu ungane nasi. Kamela, uhali gani?
Mambo safi, niambie.
Nakuona umepoa kwanza na uzi wako wa Mbeti umechoka.
Nimepoa na uzi wangu wa Mbeti kwa sababu nyingine nimefua na nimefua kwa ajili ya Jumapili. Na nimefua kwa ajili ya Jumapili jezi mpya, nitinge jezi mpya. Niambie.
Sawa. Wananchi leo watani wako wa jadi wameachia uzi wao mpya ambao watazitumia kwenye michezo ya kimataifa. Umepata nafasi ya kuziona jezi. Jezi unazionaje? Zina ubora kiasi gani?
Young Africans Jangwani. Wamtafute Sheria Ngoi yule. Wamlipe hela yao ya miaka mitatu anayowadai Sheria Ngoi. Wampe mkataba tena watengenezee jezi.
Kwamba walikuwa na madeni.
Sasa kwa Sheria Ngoi ameondokaje Yanga? Sheria Ngoi ameondoka Yanga kwa sababu hawezi kufanya biashara kauli, mali kauli. Sheria Ngoi kaondoka Yanga kwa sababu ya mali kauli. Anatengeneza jezi, hela apewi. Kwa hiyo akaamua achane nao aondoke. Sasa Young Africans wafanye juu chini, wamlipe hela zake Sheria Ngoi, arudi aitumikie Young Africans atengeneze jezi. Sasa hivi Yanga watoe jezi, wanatoa upalanta. Mimi nakwambia ndugu mtangazaji, Young Africans wametoa viroba vya sukari vya Kagera Sugar, ndio jezi nzima.
Yanga ni uparanta.
Jezi na box to box midfielder. Yaani Yanga wameona wanateseka eneo la kiungo, wametoa jezi na box, maana yake wanawakilisha box to box midfielder. Kwa sababu eneo la kiungo bovu, wameona walichora mpaka kwenye jezi hizi ndio wachanganya. Jezi kama viroba vya sukari vya Kagera Sugar, jezi kama kijola cha Pepitida, jezi hata zieleweki jezi za Young Africans mwaka huu. Katika jezi wamechamba, jezi ya Young Africans, jezi ya mwaka huu wamekosea kabisa. Hata mashabiki wa Yanga tukanao pembeni, wanazaza klabu yao inawadhalilisha sasa hivi.
Yaani wameshakaa nao kaongea nao kabisa wakakwambia hivyo au?
Wa Young Africans wenyewe wanasema kabisa klabu yao mwaka huu katika mambo ya jezi inawadhalilisha. Ndio maana washauri uongozi wa Young Africans ikiwezekana wamtafute Sheria Ngoi, wamlipe hela yake ya miaka mitatu anayowadai, wampe mkataba mpya waendelee kuwapigia kazi, watolee jezi nzuri. Yanga msimu huu wamepata hasara ujue, wametoa jezi za ligi mara mbili. Ya kwanza Upalanta, ya pili Upalanta. Wametoa tena jezi ya klabu bingwa, haina hadhi kabisa klabu bingwa. Jezi kama vijora vya Pipitida, jezi haieleweki ya klabu bingwa ya wapi? Jezi kama mashindano ya ndondo, jezi ina kola. Mara mwisho kuona jezi ina kola ni 1990. Timu kutoa jezi yenye kola ni 1990. Sasa pale Pacome anariboje mali? Maana ukiona kola mchezaji akiwa na jezi na kola kama ana rasta. Maana yake anakimbia mtu anaweza akavuta ile kola na anguka chini. Kola sipo na ninginia. Jezi ile Young Africans waseme wametoa sare ya kwenda kanisani church kusalia. Hapo mashabiki tunaelewa. Ile nguo ni ya kwenda kanisani. Ile si nguo ya kwenda kanisani kwa ina kola.
Ulivyozitazama zile jezi zote tatu, ipi unaona kwako kidogo ina uafadhali, yani ina nakshi nakshi fulani za kukuvutia kwenye macho yako?
Young Africans hawajatoa jezi ya kucheza ya klabu. Young Africans hawajatoa jezi. Mashabiki waelewe, Young Africans hawajatoa jezi. Young Africans wametoa nguo ya kuendea kanisani. Yaani kanisani watu wanaenda na nguo yenye kola.
Wanasemaga mtoko wa kimataifa.
Mtoko wa kanisa Jumapili kwenda kanisani. Kwa sababu hakuna jezi na kola. Jezi yenye kola ni 1990 walitoa Chelsea mara mwisho, ndo klabu ya mwisho. Jezi yenye
Toka Chelsea watoe
jezi yenye kola mpaka leo hii hakuna jezi iliyotoka na kola. Walijaribu Maniu wakaingia hasara ya mabilioni na mabilioni. Young Africans naona wameingia hasara. Na unaona kwa gani Yanga ametoa jezi mbovu msimu huu. Washajikatia tamaa. Lile kundi hawana pa kwenda. Wameona bora watoe jezi hata Uparanta, wasitegemee kuwekeza hela nyingi na hapo robo finali hawafiki. Kwa Young Africans wamefanya kwa pupa. Haraka haraka na Baraka ndio imetokea majezi kama yale pale ya Baraka.
Hawajataka gharama.
Hawajataka gharama. Young Africans wamekimbia kupata gharama na wakati wanaishia tu makundi. Mimi nimeunga mkono na Young Africans.
Yaani unaunga mkono tena?
Timu yao wameona kabisa inaishia tu makundi. Sasa kwa nini wataenza kitu bora zaidi na wakati tu makundi wametoka? Hata wewe nguo kiongozi wa Young Africans utopoloni. Timu unaiona kabisa una Al Ahly, JS Kabylie, FAR Rabat. Unajua kabisa hapa kutobola finali kazi. Uwekeze pesa zako nyingi kwenye jezi utaweza? Ndio maana Yanga wakaamua toe vijora vya Pipitida ishie pale pale, kwa sababu unajua watu makundi wanaendelea na mambo mengine. Ndio klabu ambayo naionea huruma kwa hasara wataoingia sasa hivi. Japo hawajaweka hela nyingi, hawajawekeza hela nyingi kwenye hiyo jezi. Sawa, lakini wataingia sawa kwa sababu gani? Simba Sports Club kesho wanazindua mtoko wa kimataifa. Jezi za quality, jezi za viwango vya juu. Kwa Young Africans mpaka sasa hivi wameuza jezi 204. Ndio mwisho hizo kuuza mpaka sasa hivi. Simba Sports Club tunakwenda kuzima upepo wote wa Young Africans. Ndio maana nakwambia Young Africans zile jezi ungewezekana wangegawa tu. Kama kuna msaada kugawa kwa mashabiki wao wangegawa. Kama mweza kukimbia Benjamin Mkapa, Kwa sababu wameona washabiki wenyewe washakatia tamaa timu yao, na wao wamejikatia tamaa, wakaamua watoe jezi Upalanta, wakakimbilia Zanzibar kule kwa washabiki wachache, uwanja ambao hata washabiki 30 umejaa. Yanga Africans na ushauri na hili jezi wagawe bure. Wagawe bure kwa mashabiki wao, kwa mashabiki wao wanapenda vitu vya bure.
Kwamba unahisi hawatoziuza?
Watauzaji na Simba Sports Club wanatoa mtoko wa kimataifa.
Kwamba wewe uzi mpaka unasema Simba wanatoa mtoko wa kimataifa. Wewe umeuona huo mtoko mpaka unakuwa na uhakika kiasi?
Jezi za Simba Sports Club nilikwambia zinazotoka Alhamisi zinashindana, sawa? Kuanzia Madrid, Barcelona ndio jezi za Simba zinaingia kwenye mashindano hayo. Wana ile kijani inaita Kinyonga FC.
Acha basi.
Sawa? Kinyonga FC ile uzi wa kijani. Uzi wa njano unaita box to box, sababu Yanga wanateseka eneo la kiungo, wametoa jezi na box. Si unaelewa?
Kwa sababu anateseka eneo la kiungo.
Ile nyingine mawingu, wanatukumbusha ajali ya mvua. Jezi nyingine ile ya tatu mawingu, imejaa kama mtu ananyesha mvua. Yaani ile kunyesha mvua mtu ajua kama umeloa hujaloa. Iangalie jezi ya Young Africans. Jezi inabidi kitambaa kiwe kizito. Jezi zozote duniani kitambaa kiwe kizito. Jezi ina kola, kitambaa chepesi. Jezi ya Young Africans msimu huu wamlipe hela Sheria Ngoi awatengenezee jezi. Ila msimu huu wamebofoa. Ndio maana kila siku nawaambia wasome Simba inavyotoa jezi bora za mashindano.
Unahisi Simba anaweza katoa jezi bora kuliko jezi za Yanga?
Jezi ya Simba Sports Club nilikwambia ukivaa inafuta nuksi na mabalaa ambayo inazinduliwa kesho Alhamisi. Tunafukia jezi hiyo, inaita hivi, fukia majezi mabomu yaliyotoka nchini. Jezi ya Simba Sports Club inayokuja kesho Alhamisi inaitwa fukia mabomu yote mabovu kutoka nchini kulingana na bomu la Yanga Africans.
Waliotoa Yanga ni bomu sana.
Jezi na kola, huo ni mtoko wa kwenda chachi. Jezi yenye kola, unachezaje mpira ukiwa na kola? Yaani unacheza mpira na form 6. Yanga Africans bado watoe jezi, wanatolea form 6. Si unanielewa? Vilabu vinateseka kutoa jezi. Jezi iko hivi. Si unaona hii ndio jezi. Yanga Africans wanatolea form 6. Sisi tunatoa jezi, wao wanatoa form 6 za kwenda mtoko kwenda kanisani, mtoko kwenda bar, mtoko kwenda hata marathoni. Wao Yanga Africans ndio wanatoa jezi za timu.
Lakini wao wanasema wanatoa mtoko wa kimataifa.
Mtoko kimataifa una form 6. Klabu gani kimataifa ina form 6 juu? Timu ina jezi na kola. Jezi ukipiga pasi kama umevaa suti. Jezi haieleweki kama ni jezi ya mpira au jezi ya nini. Yanga Africans wamebovoa sana Yanga. Yaani Yanga sasa wananyanya hata kwenye jezi wanashindwa jezi ya kutoa.
Tarajia nini kutoka kwa Simba kesho?
Jezi ya Simba Sports Club inakwenda kufikia mabomu yote ambayo wametoa Yanga Africans. Yanga mpaka sasa hivi wameuza jezi 204, ndio za mwisho hizo.